Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia Tanzania, COSTECH, ni shirika la umma chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia lenye jukumu la kuhamasisha, kuratibu na kuendeleza tafiti na maendeleo ya teknolojia hapa nchini. Ni mshauri mkuu wa serikali katika shughuli zote zinazohusu uhawilishaji na uendelezaji wa teknolojia na ubunifu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Pia tume ina wajibu wa kukusanya, kuhifadhi na kusambaza taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu. Katika kufanya haya, tume huendesha mijadala, mihadhara, semina na makongamano kwa lengo la kukusanya maoni na mapendekezo ya wadau wake, ikiwa ni pamoja na kubadilishana uzoefu wa masuala yahusuyo sayansi, teknolojia na ubunifu. Katika mwaka wa fedha 2017-2018, Tume ya Sayansi na Teknolojia iliandaa kongamano la sita la kitaifa la sayansi, teknolojia na ubunifu lililowakutanisha watafiti, wanasayansi, watunga sera, wajasiriamali na wabunifu mbalimbali kujadili maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini Tanzania. Kongamano la sita la kitaifa la sayansi, teknolojia na ubunifu lilifanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 Julai 2018. Mkurugenzi wa tume Dr. Amos Nungu anaelezea kwa kifupi lengo la kongamano hilo.
Sisi kama tume tuna jukumu, tumesema hilo la kuendeleza masuala ya sayansi teknolojia, na tuna mfuko pale unafanya kazi hiyo, lakini kwamba huwa hatuna fungu la kusema kwamba sasa ubashirishaji, kwa maana ya kwamba tumesha support hiyo uvumbuzi, tumesupport research, sasa watu wamekuja na zao la ile utafiti, sasa hili zao liende sokoni. Sasa upande huo ndo tumesema ni sehemu ya mjadala kwenye hili kongamano, kusudi kama waziri alivyosema tuje na mawazo ambayo tupeleke mezani kuyaangalia kwa ajili ya uendelevu. Kwa hiyo tunategemea kwamba sisi COSTECH tuna mawazo yetu, lakini washiriki hapa tunawashirikisha mawazo na watupe uzoefu wao, watupe mawazo yao, tuweke pamoja, tuseme tuende kwenye viwanda, huyu mbunifu wa chini, huyu mgunduzi anapokuja na kifaa chake tunakifanyaje kusudi kutoka kimoja kije kiwe vingi, kiwe kiwanda.
Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu kuelekea katika uchumi wa viwanda. Kauli mbiu hii ilichaguliwa kwa lengo mahususi kuonyesha jinsi utafiti na ubunifu vinavyoweza kutumiwa kama kichocheo muhimu cha kuanzisha na kuendeleza viwanda. Mgeni rasmi katika kongamano hilo alikuwa ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, mbunge ambaye pamoja na mambo mengine alisisitiza kwamba uchumi wa viwanda unategemea mchango wa utafiti na ubunifu kama nyenzo muhimu katika kutoa huduma za kuzalisha bidhaa kwa maendeleo endelevu ya Tanzania, na hapa anafafanua zaidi.
Uchumi wa viwanda tunaojenga unategemea sana mchango wa wanasayansi katika kuhakikisha kwamba tunaweza kubuni na tunakuwa na wataalamu au vijana ambao wanakuwa na ujuzi wa ngazi mbalimbali. Tunahitaji ujuzi wa chini, tunahitaji ujuzi wa kati, lakini tunahitaji pia na ujuzi wa juu. Tunahitaji kuwa na wataalamu wa kutosha katika kubuni na kutengeneza bidhaa mbalimbali katika ambazo zinahitajika kwa matumizi ya wananchi, lakini pia hata bidhaa ambazo tunaweza tukaziuza nje ya nchi yetu. Nimefurahi sana kuona maonyesho ambayo watu wamejitokeza kwenye maonyesho mbalimbali ambayo kwa kweli yameonyesha ubunifu ambao unalenga kutatua changamoto za maisha ya kawaida. Nimeona kwa mfano wale vijana wa sekondari ambao wametengeneza mfumo ambao kama kuna moto unatokea nyumbani kwako, basi kunakuwa na namna ambayo mlango utajifungua wenyewe, na wewe huko uliko unaweza ukapata simu ya kukujulisha kwamba kuna janga ambalo linatokea. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba ubunifu ambao unafanyika usiishie tu kwenye maonyesho. Huwa nikija kwenye maonyesho naona vitu vizuri sana, lakini nikienda katika maisha ya kawaida mtaani kule tunakoishi hatuoni. Kwa hiyo niwape changamoto kwamba huu ubunifu wenu na serikali iko katika kuhakikisha kwamba tunauendeleza. Tujitahidi sana yale masuala ambayo ni ya muhimu basi tuweze kuyakuza zaidi ili yaweze Kutumika.
Na kabla ya kuhitimisha hotuba yake, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aliwaagiza waandaaji wa kongamano kupeleka kwake mapendekezo yote ya kongamano hili ili waweze kuyafanyia kazi.
Serikali ina dhamira ya dhati kabisa katika kuhakikisha kwamba tuko pamoja na wanasayansi, wanateknolojia na wabunifu katika kuhakikisha kwamba mchango wao unaonekana na unaleta tija kwa taifa letu. Kwa hiyo niwatie moyo, nyie tembeeni kifua mbele, endeleeni kujifungia kwenye maabara zenu, mfanye tafiti zenu, lakini baadaye mkipata matokeo tokeni nje mtuambie mmepata nini, ili mwisho wa siku sasa kile kitu tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza tukakifikisha kwa walengwa. Na hata katika bajeti ya mwaka 2018/19 tumetenga fedha si nyingi lakini si kidogo, kiasi cha shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kuendeleza watu ambao wanafanya ubunifu.
Kongamano hilo lililohudhuriwa na washiriki zaidi ya 500 kutoka ndani na nje ya nchi lilitoa fursa kwa wataalamu wakiwemo watafiti, wabunifu, watunga sera pamoja na wajasiriamali kukutana, kujadili na kuelezea mchango wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kufikia taifa la viwanda. Zaidi ya mawasilisho 26 na mabango 6 ya kitafiti yaliwasilishwa yakiambatana na uwasilishaji wa teknolojia mbalimbali katika mabanda 22, teknolojia zilizodhihirisha matokeo halisi ya utafiti na ubunifu uliofanywa na taasisi za umma na binafsi, wajasiriamali na wabunifu wa Kitanzania wanaojitegemea. Mojawapo ya mada kuu zilizowasilishwa kwa siku ya kwanza iliyowasilishwa na Mhandisi Ali Mwakibolwa ambaye alikuwa na haya ya kusema.
Science, technology, and innovation is an important enabler of economic and social development, as it can facilitate faster and more efficient production of material, goods, and services. I think it is fair on my part to simply state as a matter of fact that studies of the historic economic, socio-economic development of the nation through times, as well as the prevailing global megatrends of advancements in industrial development, will confirm dependence on the level or degree of science, technology, and innovation development as an essential and the primary driving factor.
Vilevile Mhandisi Mwakibolwa alisisitiza kwamba iwapo serikali inataka kujikita katika kuhamasisha ufufuaji na uanzishwaji wa viwanda, haina budi kuzingatia umuhimu wa matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu.
I'd like to submit to ourselves that to recognize science, technology, and innovation as being merely an important enabler of socio-economic development, which can facilitate faster and more efficient production of material, goods, and sciences, is to actually grossly understate the role of science, technology, and innovation.
Siku ya kwanza pia ilihusisha mada iliyowaleta pamoja watafiti kutoka katika vyuo vikuu, sekta binafsi ya viwanda vya madawa ya binadamu na vyuo vya ufundi wa kati kuzungumzia uhusiano uliopo kati ya utafiti na maendeleo, viwanda na sekta binafsi katika utafiti na ubunifu. Dr. Constantine Ngimba, mwakilishi kutoka katika kiwanda cha madawa cha Zenufa, alielezea shughuli zinazofanywa na kiwanda chake na jinsi kilivyoweza kushirikiana na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi katika kutengeneza dawa dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Because we have this problem of malaria, so we collaborated with this DNDi, which is one of the NGO from Europe, from Switzerland. We managed to come up with artesunate amodiaquine molecule, which would solve this malaria problem. As you know that malaria is one of our big problems. And also to ensure that we comply with the regulation of the country, we do some activities there like recycling of wastewater so that we can use them for some other purposes, and also to see that we have processes which are Ecological friendly, so that we do not affect our environment, and at the same time to have the areas which are very good, I mean, for our welfare as well.
Mada ya uhusiano uliopo kati ya utafiti na maendeleo, viwanda na sekta binafsi katika utafiti na ubunifu pia ilichangiwa na mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya, ambaye aliwaomba wenye viwanda kutoa fursa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kufanya mafunzo kwa vitendo katika viwanda vyao bila kuwawekea mipaka.
You find the industry saying, no, we can't accept your students because we have to maintain our confidentiality. But if they accept our student, I think it could be one of the way for continuous improvement in the process. They can discover what is wrong or what is missing in their process, and these students can improve their situation.
Dr. Constantine Ngimba alihitimisha mada yake kwa kuiomba serikali na sekta binafsi kuanzisha mafunzo ya shahada ya uzamili katika nyanja ya uhandisi wa madawa ili wanafunzi wanaochukua kozi ya uhandisi wa kemia hapa nchini waweze kufikia kiwango cha juu cha kutengeneza madawa.
It is high time now we start, because previously I would say yes, because some 10 years back we had some 10 pharmaceutical industry, and they went on coming down to now we have only 3 running. But now because the situation is changing, I think there will be a need for pharmaceutical engineers so that they will help in maintaining our equipment and increasing productivity in pharmaceutical industry.
Lakini pia baada ya uwasilishwaji wa mada kadhaa, mijadala mbalimbali ilijitokeza. Kongamano la sita la kitaifa la sayansi, teknolojia na ubunifu pia lilitoa fursa kwa wabunifu wasio na ufungamano wowote, kwa jina jingine wabunifu wa mtaani, kuelezea bunifu wanazozifanya ili kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Mbunifu Adam toka Auto Garage Mbeya, ambaye anajulikana kama Street Engineer, anaelezea jinsi ambavyo ametumia kipaji chake kutengeneza mashine ambayo inaweza kuchakata takataka za aina mbalimbali na hivyo kujipatia kipato huku akitunza mazingira.
Lakini mimi nikawa nimeona fursa kwenye zile takataka, kwenye madampo ya takataka. Nikaona fursa mle kwamba hapa kama kuna fursa nitakiwa niifanyie kazi. Kwa hiyo nikaanza kuunda mashine ambayo kazi yake yenyewe ni kuteketeza yale madampo ya takataka yote ambayo yapo na kuyageuza kuwa fursa ili kuletea kipato. Kwa hiyo nikaanza kuunda mashine hiyo. Hiyo ni hatua ya pili ambapo ilikuwa imefikia. Kule dampo mimi ninachokifanya natenganisha zile takataka zile, kama zile ni plastiki naziweka peke yake, kama ni chuma kinakaa peke yake, kama ni kioo kinakaa peke yake, na zile ambazo najua zile rafiki wa ardhi nazo zinakaa peke yake. Basi baada ya hapo hii mashine yenyewe huwa inasogea pale, naanza kusaga zile takataka. Kama ni plastiki nazisaga zile plastiki, napata unga kabisa. Nikishapata ule unga, kuna jiko ambalo nimelitengeneza na uyeyusha ule unga. Baada ya kuyeyusha, nimeanza tafiti za kutengeneza madawati ya shule kwa ajili ya watoto, na jina lake pia mimi nimeita Mr. Mazingira. Kwa hiyo badala ya kukata miti kuharibu mazingira, nikaona kwamba hizi chupa za plastiki na plastiki ambazo sisi tunaziona kwetu hazina kazi, tunaweza tukazigeuza tukapata vitu kama hivyo.
Mbunifu Adam hakuishia katika kutengeneza mashine ya kuchakata takataka, bali pia ametengeneza mtambo ambao umefungwa mashine ya kuvuta maji, mashine ya kukamua alizeti na mashine ambayo anaita gereji inayotembea. Kutokana na ubunifu huo, Bwana Adam amefanikiwa kutengeneza ajira kwa zaidi ya vijana 500, ambapo hapa anaelezea.
Kazi yangu mimi kubwa ni fundi magari na gereji. Kwenye gereji yangu mpaka sasa hivi toka nimeanzisha, vijana ambao nimewafundisha kazi na wana ofisi zao hawapungui hata 400 500. Hawa wapo, hata kesho ukitaka utawapata. Na mpaka sasa hivi ambao niko nao pale ofisini kwangu hawapungui 40, na hawa ni wale ambao waliletwa na wazazi na wale ambao mimi niwachukua mitaani, mimi kama mimi kwa kuta wana shida na wachukua na kuwa nao pale kazini na wafundisha. Na kiukweli malengo, kama nitapata support, malengo ninayo makubwa tu ya kuanzisha chuo. Hivi vitu Mungu anatupa bure na sisi tunatakiwa tu, yani ili Mungu akupe kitu kingine, inatakiwa kile ulichonacho wape watu, ndio anakupa kitu kingine kipya. Kwa hiyo ukiwa na kitu ukataka ubaki nacho mwenyewe, Mungu akupi kingine. Kama ningepata support, Kiukweli malengo yangu ni makubwa tu kwamba niwe na chuo ili niweze kusaidia wenzangu wengi.
Ubunifu wa Bwana Adam ulimfurahisha mtafiti mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye hakusita kutoa ushauri.
Umesema una idea nyingi sana, lakini ni vizuri kwanza kuconcentrate na kitu kimoja kikafanyika kikaonekana, kukaa na watu fulani wako nyuma yako pia ambao yani wewe Adam uonekane sehemu nyingi zaidi. Labda hata kama hujafikiria leo unaweza ukafikiria kwa baadaye. Yaani umenifurahisha pia sana kusikia kwamba unaweza kuprocess uchafu wewe Mtanzania. Maana hata nikifikiria Dar es Salaam nilikuwa namnongoneza hapa jirani yangu nikamwambia du, hiyo kweli ni fursa. Maana kwa Dar es Salaam ukija, lakini basi usiwe peke yako, kuwe kuna vijana wengi nyuma yako.
Kongamano hilo pia lilitoa fursa kwa wanasayansi wachanga kuelezea bunifu zao. Hapa kijana Eric Simon kutoka shirika la Young Scientist Tanzania anaelezea jinsi mfumo waliobuni ambao ukitambua moshi katika nyumba unawapigia zimamoto na wanakuja kuzima moto huo.
I sat down with my friend Prosper. We think of what we can change, we can make so that it can change people's life and society. So we had to make a system that can detect fire and call the firefighters. Instead of somebody having a phone, when the fire occurs in a place, he calls the firefighters. No, we need the system to call the firefighters, and it rings the user of the system. So we tried, we did many research. At last, we joined Young Scientists, and we were able to win the first overall winner.
Mfumo huo pia umeweza kuwafanya vijana kushiriki katika mashindano makubwa na kutoa tuzo za kimataifa nchini Afrika Kusini na nchini Ireland.
We were able to be selected by the Young Scientists Tanzania to represent our country, Tanzania, to South Africa. So we went to South Africa. In South Africa, we were also able to be the first overall winner in innovation and technology. So we were awarded the gold medal winner in the category of science and technology, in the category of innovation and technology. We were able to be the first overall winner. Apart from that, we were also chosen this year in January with the Young Scientists Tanzania to represent again our country in Dublin, Ireland.
Siku ya pili na ya tatu zilihusika na mawasilisho ya kitafiti ambapo mtafiti mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine anaelezea jinsi wagonjwa wa kifua kikuu zaidi ya 1800 walivyoweza kugunduliwa kwa kutumia teknolojia ya kutumia panya kutambua maambukizi ya kunusa makohozi ya mgonjwa.
So far, we have been able to find 13,000 patients who were TB positive, but were not detected in the hospital. Imagine this huge number. Or majority of these would have died or continue transmitting the disease to other people. In the graph that you see, the longer columns represent the patients who were found by the rats, and the shorter column, the patients who were tracked and got treatment. This refers to patients who were missed by the hospitals. So without the rats, this would have been in the streets disseminating the disease to other individuals.
Vile vile katika kongamano hilo, mada ya umuhimu upekee, branding, miliki idhini, IPR, haki miliki bunifu, copyrights na hataza patent katika uvumbuzi na ubunifu iliwasilishwa na mtaalamu kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambaye alibainisha yafuatayo.
In industrial property, that's where we find all the patents and trademarks and industrial designs and so on, which most people confuse them with copyright. Copyright always deal with literary works, just like authors, publications, music works, and artistic works. So you should learn more about that. And the good thing is that nowadays we have technology. Through technology, through Google, we can learn a lot about intellectual property. So at least you have the basics, because I believe most of you here are researchers, there are scientists in here, there are teachers, lecturers, so it cuts across all of you.
Katika kongamano hilo pia washiriki walipata fursa ya kutembelea mabanda ya maonyesho na kujionea matokeo mbalimbali ya utafiti pamoja na teknolojia zinazotengenezwa na Watanzania.
Hapa tunasema DCM chuo cha UD.
Asante.
Salama, shikamoo. Salama, karibu.
Asante.
Ya makaa mawe, yaani wanasema hata atumie miaka 500 haitaisha.
Ya, nafahamu. Ya, kwa sababu wapo wao lakini na huko Mbeya
Mpaka Rukwa, mpaka Mbinga, kote kule, mpaka kule Ludewa kote.
nafahamu. Kwa hiyo sasa wameshaanza kutumia, wao walitumia, wameshaanza wao kutumia
Walikuja walitumia hii kwa kutest ili waone kama zile features walizozitaka zimo.
inapatikana.
Tuna dawa yetu mpya ambayo tumezalisha inaitwa Zendex, dawa ambayo inatibu maumivu ya mwili. Nikisema maumivu ya mwili nikimaanisha kichwa, jino, mgongo pamoja na homa. Dawa hii baada ya kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais ya kwamba Tanzania ni nchi ya viwanda, tumediriki na sisi kumuunga kwa mikono miwili kwa habari ya Zendex ambayo ni dawa ya maumivu ambayo hakuna kampuni nyingine ambayo imeanza kutengeneza hapa Tanzania zaidi ya sisi Zenufa.
Baada ya kutembelea maonyesho, Mheshimiwa mgeni rasmi alitoa maagizo yafuatayo kwa wahusika.
Taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam imekuwa ikifanya vitu vingi sana, na katika maonyesho ya leo wamekuja na mfumo wa kuangalia taa za barabarani ambazo zinafanya kazi zenyewe kwa kuangalia upande ambao kuna magari mengi zaidi. Sasa ni vitu ambavyo tungependa vikamilike na vikatumike katika kutatua matatizo, kwa sababu tunachoka sana tunapokaa barabarani kule foleni. Kwa hiyo kama kutakuwa na mfumo ambao unaweza ukaangalia upande gani uvute ili kupunguza yale, ndio mambo ambayo yanalenga moja kwa moja katika kutatua changamoto. Kwa hiyo niombe sana haya maonyesho ambayo mnayafanya tuyaendeleze ili tuweze kuyafikia mahali ambapo yaweze kutumika, yaweze kuleta mchango. Unaona kuna vijana ambao wanatengeneza kaboni kwa kutumia vifuu vya nazi. Kwa hiyo unatumia rasilimali ambazo zinapatikana katika mazingira. Ndugu zangu wa Nyumbu, hizo mashine zenu za kupukuchua sijui mahindi, maharage, karanga, tunao wakulima ambao unakuta sasa mahindi au mazao yao wanaweka chini, wanakuwa na miti wanapiga, wakati mwingine wanakusanya na michanga. Sasa hii teknolojia lengo ikamfikie mwananchi kule aliko ili aweze kuitumia, isiishie tu kwenye kumbi, kwenye maonyesho. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo nawapa, wakati nikiwapongeza kwa ubunifu, lakini nataka huo ubunifu ufike kwa walengwa ili Watanzania waweze kunufaika na vipaji vya Watanzania wenzao ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia.
Katika kuhitimisha kongamano hili, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe alipata wasaa wa kutoa neno ambalo hakika liliwagusa wengi.
Baada ya kuona maonyesho hayo, Mheshimiwa Waziri alimwelekeza mkurugenzi wa COSTECH kuhakikisha kwamba anahakikisha kwamba anatambua vipaji vya vijana wetu, analea vipaji hivyo vya ubunifu, lakini kikubwa zaidi anajaribu kuwaunganisha hawa wabunifu na watumia ubunifu. Kuna wabunifu kwa upande mmoja, lakini kuna watu ambao wangekuwa wanatambua ubunifu labda wangeutumia kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za uzalishaji kwenye viwanda na kadhalika. Lakini hapa katikati hakuna muunganiko mzuri. Niliambiwa pia kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi hakuongelea wabunifu peke yake, aliongelea na watafiti pia, wanasayansi na watafiti. Akaelekeza kwamba tuondokane na ile tabia ya kutafiti, tunapata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku tunayaweka kwenye makabati. Tuondokane na tabia hiyo, tuwe tunasambaza matokeo ya tafiti zetu na tutumie lugha rahisi ambayo itawafikia wadau ambao wanahitaji kutumia matokeo ya tafiti zetu.
Naam, mpaka kufikia hapo ni imani yetu kuwa umejifunza mengi.
Kupitia makala hii iliyoangazia kwa uchache yaliyojiri katika kongamano la sita la kitaifa la sayansi, teknolojia na ubunifu, kongamano lililowakutanisha watafiti, wanasayansi, watunga sera, wajasiriamali na wabunifu mbalimbali waliojadili kwa pamoja maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini Tanzania.
Kongamano hili lilifanikiwa kwa viwango vyote. Maandalizi yake yalichukua muda mfupi sana, lakini mafanikio yamekuwa makubwa kuliko hata tulivyotarajia. Nawapongeza waandaaji wa kongamano hili, nawapongeza waandaaji wa mada zilizojadiliwa, na nawapongeza nyie wote kwa ushiriki wenu mzuri.